Naam, wasikilizaji wapenzi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nilipendelea kuongea na nyinyi ili kufatana na hali ya tiba mbalimbali. Makusudi yangu ya leo ni kuitangaza tiba hii kutokana na maradhi ambao watu wakisumbuliwa sana na kutoka pele ama ngozi kuharibika. Sasa kwa hiyo, kabla sijakuja kwanza na mada hiyo, tapendelea niwaonyeshe kitabu changu hiki ambaye nilipewa sadaka na rafiki yangu, ambaye nikitangaze mimi kunako ulimwengu kufatana na watu wenye kusumbuka hali ya ukosefu wa matibabu, na tiba hili ni tiba halisi kutokana na magonjwa zote mbalimbali, inaitiwa tiba lishe. Sasa kwa hiyo kuna watu wale walemavu, wajane, maskini, mayatima, mafakiri na wale wasiokuwa na uwezo wote. Ndio maana tunawaletea kitabu hiki ambaye kinakuwa na mfumo mbalimbali. Ndani ya kitabu hiki kinapatikana magonjwa na maradhi ambayo inatibiwa kwa vitu vya asili au chakula ama mimea. Hivi nitakuja pamoja na nyinyi, tutakuwa tena na nyinyi pamoja ili tulinganie kitabu hiki kwa kukisambaza popote pale ambayo watu watakuwa na shida, watatupigia hapo kunako mji wetu wa Katanga, mji wa Lubumbashi. Mtakipata kitabu hiki kwa hali zote ambao mtakuwa nazo, ili tutaendeleza tiba hii, itawasaidia ulimwengu na mataifa mbalimbali, hasa hasa nchi za kigeni, manchi mbalimbali kunako miji ya kama vile miji ya Amerika, miji ya Arabuni na miji mbalimbali kama vile Australia. Mwenyezi Mungu awasaidie wote watakuwa na shida kupata kitabu hiki, watakuwa wanatupigia kwa namba tutaituma pale. Nakuja na matunzo ambaye itawasaidia watu kutokana na pele. Sasa wewe na mimi tunasumbuka sana sana na maradhi ya upele ambayo usiyekwisha. Sasa cha kufanya ni nini? Kwanza, jambo la kwanza, nitakuwa haraka. Una haki utajarishe vitu vifuatavyo kama hivi. Kutokana na pele ambaye zenye kukuangesha ndani ya mwili ama ngozi, ni mambo matatu tu. Jambo la kwanza ni majani ya mtango. Unapata majani ya mtango. Jambo la pili, mafuta ya nazi. Unapata mafuta ya nazi. Na jambo la tatu, unga wa mizizi wa mkomamanga. Narudia tena, tafuta majani ya mtango, mafuta ya nazi na unga wa mizizi ya mkomamanga. Maandalizi inakuja haraka. Wewe utafanyaje? Chukua majani ya mtango kisha uyasage, uyatwange mukinu bila kuweka maji. Majani ya mtango uyatwange, uyaweke mukino bila kuweka maji. Chako cha kufanya ni nini? Utakamua ile majani, ile majani inatoka maji, ile maji inaitwa juice yake. Ndio utafanya mkoroko kama huyo. Utachukua mafuta ya nazi unachanga na yale maji yanatokana na majani ya mtango. Kisha baadaye cha tatu unachukua unga wa mizizi ya mkomamanga, koroga, changa vizuri. Kisha utaanza kumpaka yule mwenye kuwa na upele ama yule mwenye kuwa na upele, insha Allah biiznillahu taala, kutokana na moyo msafi, kibaraka chako Dr. Abdilaziz anakusalimisha, utapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Piga namba, siliana nasi na umgawanyie yule mwenye kuwa na matatizo, umgawie tiba lile litamsaidia, umgawie tiba lile litamsaidia kufatana na nini? Na hali ya kukausha maupele na kutunza ngozi, ili Mwenyezi Mungu atusalimishe kutokana na tiba hili. Chukua namba alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Usibaki nayo chaneli hii, uigawanye kwa yule ambaye unamtaka na yule ambaye unampenda dunia nzima, ili waone maajabu ya tiba la kutengeneza ngozi kumapele. Tuwasaidie watoto wetu biiznillah tabaraka wa taala, tuko pamoja kutokana na nini. Usisahau kitabu kikufikie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.